Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Kwa hiyo nataka niendelee kuambia kuwa ukimwi bado upo. Naomba swala hili lipewe kipaumbele wakati wa mahubiri yenu, viongozi wa dini, wakati wa hotuba mbalimbali, mihadhara, muendelee kuwakumbusha waumini kuhusu umuhimu wa kubadili tabia hasa zinazochangia maambukizi. Kwa kuwa kundi la vijana liko kwenye hatari zaidi ya kupata maambukizi, ni wasihi sana imarisheni huduma za unasihi na malezi yenye malengo ya kustahimili mabadiliko yanayotokana na utandawazi, na ninayo imani kuwa kuanzia sasa na kuendelea vijana watakuwa wanajitambua kwa kujua nini wafanye na nini wasifanye. Tunataka tuone mabadiliko hayo yakiendelea mwishoni. Ndugu viongozi wa dini na wanamichezo, niseme tu tena kwamba serikali itaendelea kushirikiana na taasisi zetu za dini kwenye masuala yote ya ustawi wa taifa letu. Tunawashukuru sana kwa kuwa wakati wote ambapo mmekuwa mkiomba ushiriki wenu mmejitokeza. Tunawaona kwenye maadhimisho ya kitaifa, kwenye matukio mbalimbali, makongamano, washa, mikutano na masuala mengine, mnajitokeza sana. Kwa hiyo endeleeni na hilo, na sisi tuhakikishie tutaendelea kuwa na nyie. Na nirudie sana kuwapongeza washiriki wote, wanamichezo wote. Michezo inaleta afya, michezo inaleta burudani, michezo inaimarisha urafiki na undugu, kama ambavyo sasa leo tunafahamiana kwa ukaribu hapa. Viongozi wetu wa dini na madhehebu yote ya dini, endeleeni kuwahimiza waumini wenu kulinda amani ya nchi yetu. Wafahamisheni waumini athari ya kutozingatia thamani ya amani tulionayo, huku mkisisitiza wajibu wa kila mmoja kuhakikisha kwamba amani yetu katika nchi inadumishwa. Mimi sina mashaka na nyie, mnafanya kazi hiyo kwenye nyumba zetu za ibada, endeleeni. Na mimi hapa nimefanya kusisitiza tu kwamba endeleeni kusisitiza umuhimu wa amani. Kwenu viongozi wa dini tena, shirikianeni viongozi wote na madhehebu yote. Tunajua taasisi za amani, maridhiano ziko nyingi. Iko hii ya maridhiano amani, lakini iko ya amani, zote za viongozi wa dini. Zote hizi lengo ni moja. Sisi tunataka tuendelee kuona kampeni mnazoendelea kuhamasisha wananchi katika matukio mbalimbali ya kitaifa. Hili litasaidia sana kuinusuru nchi yetu katika kutoweka kwa amani yake. Lakini tumeona pia hivi siku za karibuni mkihamasisha matumizi ya nishati safi na gesi asilia ambayo tunaweza kuipata nchi yetu na kunusuru mabadiliko ya athari za tabia nchi. Haya yote tunayaona kwenu. Kwa hiyo endeleeni. Jana ilikuwa ni siku ya maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani. Tathmini yetu inaonyesha yale malengo ya 95 95 95. 95 ya kwanza ni Watanzania wote kujua ya tunataka kufikia mwaka 2030 Watanzania wote mwe mnajua kama mzima au na maambukizi. Tufikie kwa asilimia 95. Kwenye eneo hili tumeona imeongezeka asilimia kutoka mwaka jana mpaka mwaka huu. Kwa hiyo watu wengi wanajitokeza, lakini tumegundua kuna kasoro. Wanaopima sana ni wanawake tu. Wanaume hamwendi kupima. Mnategemea majibu ya wake zenu. Yaani mkeo akienda kupima akiambiwa hana ukimwi, basi naona unasema yes, na mimi sina ukimwi. Hapana, msiniaibishe. Wanaume oye! Wanawake wametuzidi mbali sana. Wanawake oye! Wanawake oye! Mmeona hata vigelegele vyao vilivyokuwa vingi kuliko wanaume. Kwa ni matumaini yangu kwamba sasa kuanzia leo utakwenda kituo chochote cha afya kwenda kupima. Na serikali kwenye eneo hili tumerahisisha.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Jumuiya ya Maridhiano na Amani imekuwa na mafanikio makubwa, ni pamoja na viongozi mbalimbali wa dini zote mbili pamoja na viongozi wa mila na desturi kuendelea kuelewa umuhimu wa kuungana kwa madhehebu yote kwa mustakabali wa amani ya nchi yetu, pamoja na tofauti za imani zetu ambazo zinabaki pale pale, lakini kuishi kwa kuvumiliana na kuridhiana, mambo yaletayo amani ya nchi yetu.
Hadi sasa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania ipo mikoa 26 ya Tanzania bara na wilaya zake.
Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.